Katika hoja za mabadiliko tulizozungumza kwenye maridhiano, na hili lilikwemo vile vile. Kwa tumezungumza, kama hujasikia sio kwa sababu hatujalalamika, tumelalamika, wewe hujasikia. Swali la Tony Alfred the Chanzo, nasema hatutasusia uchaguzi, at the same time nasema tuwaulize tuende kwenye uchaguzi ili iweje. Naomba nirudie tena, tunaenda kufanya harakati ya kuzuia uchaguzi, sio kususia uchaguzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania kwamba uchaguzi usifanyike, watumie njia yoyote wanayoifahamu, uchaguzi usifanyike kama bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tunaenda kuwaambia Watanzania wasikubali kufanya chochote kitakachowezesha uchaguzi mkuu ujao kufanyika. Tunaenda kuwaambia wafanye disobedience, wasitii, wasiambiwe wakajiandikishe wakaenda. Tunaenda kuzuia uchaguzi, sio kususia. Hatuzungumzii boycott, tunazungumzia preventing the election. Sijaeleweka hii kauli, bila mabadiliko hakuna uchaguzi, nilifikiri inaeleweka sana. Tunaenda kuambia watu uchaguzi usifanyike, sio tususie. Na sikia watu wanasema tukisusia ni sawa na kuachia nyani shamba la mahindi, tutakuta kitu. Tumegundua vile vile tukienda tusipowaachia manyani, vile vile wanaenda kuiba, wanaua watu wetu, wanajaza kura feki, wanaumiza watu, wanafungulia watu kesi za uongo. Kwa tukienda kwa mazingira haya tunaliwa, tukisusia tunaliwa. Hatususii. Tunaenda kupambana kuzuia uchaguzi. Tunaenda kuomba wananchi wafanye civil disobedience. Tunaenda kusema tufanye siasa kama za Mahatma Gandhi za civil disobedience. Sio boycott. Sio boycott. Tunaenda kuzuia uchaguzi. No reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kuna lingine ambalo sijalizungumza jamani? Nafikiri nimeyasema yote.